Umali yangu anasa na dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliniokoa. Moyo umejaa, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako, uhai wako ukajitolea, sasa nakupenda. Imba sana kuzidi pia, ulipoangikwa, ulipoangikwa msalabani, tusamehewe, tusamehewe tulio dhambi, taji ya miiba, taji ya miiba uliyoivaa, sasa nakupenda. Imba sasa, sasa nakupenda, sasa nakupenda, ninakupenda Yesu, sasa nakupenda kuzidi pia, niwapo hai, niwapo hai, niwapo maiti, kupendana, kupendana nawe kamwe siachi, hali za kifo, hali za kifo zikiniendea, sasa nakupenda, ninakupenda sasa nakupenda, ninakupenda Yesu, sasa nakupenda kuzidi pia, mawanda mazuri, mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema, tasema na taji nitaimba sasa nakupenda, imba sasa, sasa nakupenda, ninakupenda sasa nakupenda, imba sasa, sasa.
Nuru yako ikatuangazie, miamba ikapasuke na maisha ya watoto wako yakatoke katika vifungo mbalimbali. Ee Mwenyezi Mungu, utusaidie. Tazama wagonjwa na wenye shida mbalimbali watakapokuja katika madhabahu yako na kugusa msalaba wako mtakatifu, tazama magonjwa yao yaliyo ndani yao, ukawaondolee magonjwa na vifungo, wakafunguliwe wakawe huru. Ee Yesu, utusaidie. Amen. Kila mmoja tunapoendelea na tenzi, ninaomba maombi yako yale ulioandika, naomba uje utapiga magoti katika msalaba huu, utapiga magoti, utatulia ndani ya dakika sekunde 30, utaacha hapo. Watumishi, naomba mzingatie hilo. Amen.
Na mimi usinipite. Kiti chako cha rehema ninakitazama, magoti napiga, magoti napiga pale, nisamehe, nisamehewe. Kiti chako cha rehema ninakitazama, magoti napiga, magoti napiga pale, nisamehe, nisamehe. Kanisa mwite Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, niko hapa unisikie. Unapozuru wengine, na mimi usinipite. Sina cha kutegemea, sina ya kutegemea, ila wewe, ila wewe tu. Uso wangu, sina ya kutegemea, sina ya kutegemea, ila wewe tu. Uso wako na uwe, uso wako uwe kwangu. Ninakuabudu. Wapendwa, mwite Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, tuko hapa unisikie. Unapozuru wengine, na mimi usinipite. Umfariji Baba, umfariji peke yako. Mimi sina mbinguni wala duniani popote. Bwana mwingine, Bwana mwingine. Wapendwa, mwite Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, niko hapa unisikie. Unapozuru wengine, na mimi usinipite. Kanisa, ita Yesu, Yesu, itika Yesu, Yesu, ninaomba unisikie. Unapozuru wengine, na mimi usinipite. Tenzi namba 15. Salama, nuru yake ya msalaba, nategemea daima, yote chini ya Wakati Mungu ni pendo, apenda watu, haleluya.
Mungu ni pendo,
Anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu, haleluya.
Mungu ni pendo,
Anipenda. Sikilizeni, sikilizeni
furaha yangu. Mungu ni pendo, Hata Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha lile jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndivyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika kwa Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama, kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda lile kaburi salama, kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Ee Yesu, katika tendo kuu hili la nguvu ya msalaba, E Bwana, ulipozikwa katika wakati ule, hata sasa ni kumbukumbu ya kifo chako. Yesu, tunaomba kila vifungo vilivyowekwa katika madhabahu na katika mbele ya msalaba wako mtukufu, ninaomba watu hawa wakaachiliwe huru. Vitu vyote walivyoviandika na kuvinuia katika madhabahu vikazikwe, bali utakapofufuka baraka zao zikafufuke upya katika jina la Yesu. Makutano wote tuseme amen. Nyosha mikono yako juu. Utukufu wa Mungu ukazuke katikati yenu, na ibada ya maandalio ya kufa na kufufuka kwa Kristo ikatembee ndani ya mioyo yenu. Mkawe watulivu katika malango ya majumba yenu, na mkasubirie ufufuko wa Kristo katika wafu, na baraka zenu zikafufuke katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Pe Yesu makofi na vigelegele.